Johnson Prosper, nimetokea mkoa wa Songwe. Lakini nimekuja kupandia basi la Clouds Sport Extra hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kwenda kwenye mechi yetu, mechi ya wananchi ambayo ni mechi ya Yanga.
Ndio.
Kiukweli kwanza najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana kwenda kwenye mechi hii nikitembea na basi ambalo ni super kabisa, lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni pale nilipokutana na ma DJ wa Clouds ambao muda mwingine nawasikia kwenye redio, nasikia kwenye TV, lakini pia ninafurahi kwa sababu naenda kuiona timu sasa ile halisi, kile kikosi chetu kile ambacho kila siku tunakiongelea bila kukienda kukiona uwanjani. Naenda kukiona live kicheza na El Merreikh kwa ukaribu. Kwa kweli najisikia furaha sana, najisikia furaha sana na ninashukuru sana uongozi wote wa Clouds ambao wamefanya hiki kitu cha kuweka safari ya pamoja kutembea na wana Yanga wenzangu na mashabiki wengine wa mchezo. Kiukweli nafurahia sana hicho kitu.
Unaonaje mchezo wenyewe Yanga na El Merreikh?
Mchezo wetu utakuwa ni mzuri kwa sababu kwanza kuna wanayanga wenzangu ambao tumeenda kuwashangilia wachezaji ambao wameenda uwanjani. Kwa hiyo najua watapata morali kubwa sana kucheza na tunaenda kupata ushindi kabisa mnono. Wanayanga tujiandae kupata ushindi.
Una hofu na El Merreikh ambao washazoea kuingia kwenye hatua ya makundi kila mwaka?
El Merreikh na wao ni wazoefu, na wao ni wazoefu wa mpira, lakini pia na sisi tumekuwa ni wazoefu kwa sababu hata sisi tukiangalia msimu uliopita tumefika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kwa sababu na wale wana uzoefu na mashindano haya, lakini sisi tuna wachezaji ambao wana viwango zaidi yao. Kwa hiyo naamini tunaenda kushinda.
Mnaingia kwenye mchezo bila kuwepo kwa nahodha wenu Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii italeta taswira gani kwenye kikosi chenu hiyo kesho?
Tuna mtu anaitwa Gamondi. Gamondi bwana yule ni kocha. Kiukweli sisi mashabiki hatutakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu yule ndio anayeifahamu timu na anajua anaenda kumweka nani, anaenda kumwanzisha nani na nani atakaa bench. Kwa hiyo ubingwa na ushindi uko pale pale kwa sababu tuna kocha ni mzoefu, kocha yuko vizuri na wachezaji wote wanacheza namba zote. Kwa hiyo naamini tutashinda.
Wapinzani wenu sasa Simba wanao wako Ndola kule Zambia. Una nini cha kuwaambia kwenye mchezo wao dhidi ya Power Dynamos?
Bwana Simba nawatakia ushindi kama taifa, nawatakia ushindi, lakini pia kule waende wakapambane kwa sababu wale jamaa wamejipanga sana, kwa sababu wameshacheza nao na wameshajua njia zao na mbinu zao. Ni mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Simba akijitahidi atashinda, ila asipokaza anaweza akadraw.
Kwa nini unaombea draw na isiwe ushindi?
Kama Mtanzania naombea ushindi, lakini kama upande wa utani wa jadi, bwana, mimi furaha yangu ni kuona mwenzangu amefungwa, lakini kwenye mashindano pia haya nawaombea washinde, ila wakifungwa nitafurahi kiasi.
Au utafurahi wenzako wakifunga?
Wakifungwa nitafurahi kiasi. Wakifungwa nitafurahi kiasi.
Unaonaje nafasi yao kwenda hatua ya makundi sasa? Wanaweza wakawatoa Power Dynamos?
Hatua ya makundi bwana, upande wa Simba wapambane, wanaweza wasiwatoe Power Dynamos kwa sababu wale jamaa wa tayari chemistry yao imeshaungana kuliko chemistry ya Simba.
Simba bado
Simba bado hawajaungana, na ndio maana kama ulikuwa unafuatilia kocha wao alikuwa anaomba basi angepata hata friend match at least aendelee kujenga kile kikosi chake, lakini siwasemei vibaya, wana wachezaji wazuri lakini bado hawajaungana ile kuleta ushindani
Kwenye usajili wao mchezaji gani wewe kakuvutia sana mpaka hivi sasa hivi?
kwenye usajili wao bwana. Mi namuona Ngoma
Fabrice.
Fabrice Ngoma kidogo yule jamaa anaujua mpira, anaujua mpira. Ingawa kuna mwingine namuona anakuja vizuri, watu wanamuona kama ameshuka kiwango, lakini ni kwa sababu alikuwa anakaa sana bench. Miquissone ataenda kuperform na wanasimba watamfurahia kuliko jinsi ambavyo wanamuongea kwamba huyu mtu huyu kwamba ameshuka kiwango, lakini mimi na imani ataenda kuperform.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.